Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tuko katika babu mubtilati salah, mambo yanayoharibu swala. Jana tulikuwa tukizungumzia upande wa maneno, kwa sababu tulisema mambo yanayoharibu swala yamewekwa katika kategori nne. Ya kwanza ni al-kalam, ya pili ni al-fi'l kathiri, yani kalam maneno, al-fi'l kathiri vitendo vingi katika swala. Athalith, ya tatu ni al-aklu, kula katika swala. Ya nne tarku rukni min arkani sala au adamu tawaffuri shartin min shurutiha, kuacha nguzo katika nguzo za swala au kuacha kukamilisha sharti katika masharti ya nini ya swala. Hivi maeneo manne mtu akifanya swala yake inakuwa imebatilika. Na tulijaliwa jana kuzungumzia mambo ya maneno, tukasema maneno yanaharibu swala yakiwa zaidi ya maneno manne, hayana hali yoyote. Ukiwa umesahau, hujakumbuka, unajua haujui, swala itabatilika kwa sababu ni maneno mengi. Na hali ya pili tukasema ikiwa kwamba maneno machache, hapo inaangaliwa. Ikiwa umesema kwa kusahau, hapo swala yako itakuwa haibatiliki. Ukiwa umefanya kwa kusudi, swala yako itabatilika. Kisha tukaingia masuala ya herufi. Pia kuna herufi zinakuwa ni mufhiman, kwa hiyo ukitamka herufi ikiwa ni moja hakubatilishi hata kama ikiwa makusudi. Lakini ikiwa mfano katika maeneo maalum herufi kama hizo zinabatilisha, kama herufi ya kuvuta au herufi ambayo inafahamisha maana inabatilisha swala, au ikiwa kwa kusudia kucheza, yani unahitaji herufi kwa kucheza, basi swala itabatilika. Tukawa tumefikia sehemu ambayo lau nataqa binadhmi alquran, ikiwa mtu sasa atazungumza katika swala kwa mfumo wa Qur'an, atazungumza kwa mbinu ya kutumia Qur'an, lakini anazungumza, je, huyu naye hukumu yake iko vipi? Ndio masala ambayo tuko nayo leo. Kwa mfano akawa amesema ya Yahya khudhil kitaba biquwa, au akawa amesema udkhuluha bisalamin aminin, hal tabtul salatuhu am la? Je, inabatilika swala yake au vipi? Kwa sababu amezungumza nini? Qur'an. Kama inavyojulikana katika moja ya tarehe zimetuelezea kwamba alipatikana mwanamke akizungumza kwa kupitia Qur'an, kama vile Ibn Adi katika Al-Kamil ametunukulia hadithi kama hiyo, na pia Abu Naim pia fil Hilya ametunukulia hadithi kama hiyo. Maulama baina tashihi wa tadhif, wako kati ya kuisahihisha na kuidhaifisha, lakini kisa kimetokea kwa mwanamke mmoja alikuwa maeneo ya Maka. Yeye wakati amesimama Arafati anasema kwamba mara ambayo Abdullah bin Daud al-Wasati pia naye ameeleza, anasema mara akamwona mwanamke anamsemesha kwa sura ya nini? Ya Qur'an. Anamsemesha kwa sura ya Qur'an. Anasema nini? Anasema man yahdillahu Fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Abdullah bin Daudi akawa amejua Alwasiti, Abdullah bin Alwasiti akawa amejua kisa kama hicho, nasema amekitaja Ibn Adi na Abu Naim katika hilya yake, akasema kumwambia faqultu imra'atun dhala, mwanamke amepotea. Akashtuka kwa kusema vile, akasema fanazalat an ba'iri, akamrudishia kauli yake kumwambia kwamba ya hadhihi ma qissatuki, ewe unaosema maneno haya, nini kisa chako kimekuwaje mpaka umekuwa hivi? Yule mwanamke akamjibu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu kana mas'ula, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Alwasiti akasema qultu fi nafsi, haruria, huyu ni mwanamke gani? La tara kalamana, hayajui maneno yetu hayafahamu. Faqultu laha min aina anti, maana anajiuliza umekuwaje? Akamwambia min aina anti, umetokea wapi wewe? Faqaltu subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kwamba anatokea pande hizo za ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awape nafuu inshallah na matatizo wanayopitia wa Palestina. Akamsomea yeye, anamjibu, anamuongelesha, lakini amjibu kwa nini? Kwa aya kwamba ametoka huko. Farkabtuha ba'iri, kapanda ngamia wangu. Wa qultu biha uridu biha rijalan qadisiyin walamma tasattu rijala qultu ya hadhihi biman asawat, ni nani ambaye namtolea sauti? Akasema inna nubashiruka bighulamin. Akawa anazungumza namna hiyo kwamba mwisho kisa ni kirefu, lakini sio makusudi kukieleza kisa, tunawajulisha kwamba ipo kisa kama kimetokea na kina urefu wake, lakini sio makusudio kwamba alitokea mwanamke akawa anazungumza na Abdullah bin Wasiti katika kueleza hali yake, lakini akitumia Qur'ani. Ndio hivyo hivyo. Sasa je, ikitokea hali kama hii, mtu akusemesha wewe uko ndani ya swala, wewe ukamjibisha kwa namna ambayo ya Qur'ani, kama nilivyosema ya Yahya khudhul kitabu quwwa au dukhulu bi salam, hal tabtulu sala? Maulama kwa kutueleza sisi wameleta ufahamu sehemu nne, laha arba halat, kuna hali nne. Taratan biqasdi alquran faqat fala tabtul salatu. Kuna wakati yule mtu anakusudia ni Qur'ani tu kuisoma, kama tunaposoma Qur'ani ipo katika kusoma kwetu sura za Qur'ani sunna kusoma, kwa hiyo tunasoma hii, anasema fala tabtul salat, bali ndio sunna. Taratan yaqsidu tafhima faqat, kuna wakati anakusudia kumfahamisha mtu tu, kuna wakati anakusudia kumfahamisha. Mfano mtu kagonga mlango, anabisha mlango, anaambia, akasema walmuqimina salah, au akasema muqimi salah, anakusudia kwamba ile muqimi salah kwamba yeye yuko amesimamisha swala na swali sasa hivi, yani vitu kama hivyo. Anasema taratan biqasdi tafhim, akikusudia kumfahamisha yule mtu kwamba bwana, mimi niko ndani ya swala, fa salatuhu batila, yani fatabtulu salatuhu. Hiyo hali ya pili. Hali ya tatu, taratan yaksuduhuma ma'an, anakusudia kwamba kusoma Qur'an na anakusudia pia kumjulisha, anakusudia pia kusoma Qur'an na pia kumjulisha. Maka mtu bwana ameingia huyu kwenye swala, mimi nitaka kuchukua kitu fulani hapa lakini simuoni nini, si haiwezekani nikachukua bila ruhusa. Yeye akasema ima akasema khudhu hidrakum, kwamba kumuonyesha kwamba usichukue, sitaki uchukue. Akasema khudhu hidrakum, kwamba chukue tahadhari, kwamba hataki kuchukua, anaambia usichukue hicho kitu. Au akamwambia khudh biquwa, akamwambia khudhil kitaba biquwa, akamjibisha yule, kwa maana kwamba anasoma Qur'an lakini anamjibisha yule mtu. Fatabtulu salatu, swala yake inabatilika. Hali ya nne, taratan Yutliq la yaqsudu shay'an, kuna wakati anasema tu lakini hakusudi kitu chochote. Mtu kama huyo inakuwaje? Mtu kama huyo fatabtulu salatuhu. Ilikuwa hali moja tu ambayo swala yake haibatiliki ni ile pale anapokuwa yaksuduhuma ma'an, yaksuduhuma ma'an, anakusudia kumfahamisha na pia kusoma Qur'ani, fala tabtulu salatuhu. Lakini ikiwa amekusudia kumfahamisha sehemu mbili, hali mbili haibatiliki swala. Ikiwa umekusudia kusoma Qur'ani tu, hujakusudia kumfahamisha mtu, swala yako haibatiliki. Hali ya pili, ikiwa umekusudia vyote viwili, umekusudia kumfahamisha mtu na pia umekusudia kusoma Qur'ani, pia haibatilishi. Lakini kinyume hivyo, labda umekusudia tu kumjulisha au hujakusudia chochote, hujakusudia chochote, basi katika hali hizo mbili swala yako itabatilika. Hii ni kwa mujibu wa madhhabi ash-Shafi'i. Hiyo kwa mujibu wa madhhabi ash-Shafi'i. Kipengele kingine sasa, hiyo tumemaliza kutoka na kipengele la nataqa bil binadhmi al-Qur'an, lau mtu atazungumza kwa nini kwa Qur'ani. Sasa walau talaffadha biqurba, lau atatamka neno ndani ya swala, lile neno ni qurba, sehemu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hakusoma Qur'an na nini, lakini katamka neno ambalo ni qurba, yani kama anajikurubisha kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, maana kwamba ameweka nadhiri au ameahidi kitu nini, lakini kwa ndani ya swala akasema namna hiyo. Je, nayo hukumu yake ni vipi? Kwa sababu yote ni maneno yanaweza kutokea kwa muumini yoyote. Yuko ndani ya swala, imempitikia jambo, kata kuomba kwake akasema ya Rabbi, ukinipa mimi nitafanya kadha, lakini katika swala akasema kwa namna ile itakiwa ndani ya swala. Je, nayo hukumu yake inakuwa vipi? Na akasema falau talaffadha biqurbati, jawa atatamka jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kaitqin, kama vile kufanya itiki, kumwacha huru mtumwa, au ibra'in, au kumkomboa mtumwa, au waqfin, au kuweka wakfu, au itikafin, au kufanya itikafu kwa ndani ya swala. Mtu akaona bwana, nimeingia sijanuia itikafu, ngoja niunganishe ninue itikafu. Akasema ndani ya swala kwamba labda nawaitu itikafa fi hadha almasjidi muddati qamati fihi wa haluma, au nadhran tabarrun fi sala, au akaweka nadhiri ya kutekeleza jambo katika swala yake, akaweka kwamba mimi nikiwa nimepata kadhaa nitafanya kadhaa, lakini kasema kwa lugha ya Kiarabu kwamba lillahi alayya an a'takifa fi hadha almasjid, akanadhiria au akasema jambo kujiwajibisha, lillahi alayya, kwamba namwapa Mwenyezi Mungu juu yangu mimi an a'takifa fi hadha almasjid, kukaa itikafu na maana yake atoki tena. Au lillahi alayya an atasaddaqa bimiati riyali, au nimejilazimisha kutoa sadaka riali 100, au kwa pesa zetu akasema 10,000. Fahal tabtul salatuhu au la? Kwa kufanya hivyo yuko ndani ya swala. Mfano amesema, anasema kwamba ana ataktu fulani, amezungumza ndani ya swala, mimi nimemwacha fulani, hiyo ni Kiarabu, lakini akasema mimi nimemwacha huru fulani katika enzi hizo, au ana abraatu fulani, mimi nimemsafisha, nimemweka bari, amekuwa bari mtu fulani kutokana na deni labda au vipi, nimemsamehe deni langu, mtu amefanya baraa ya kitu. Au wakfu na kusema bwana, nyumba yangu ya Manzese bwana nimeitoa kwa ajili ya msikiti fulani, au nimeitoa kwa ajili ya madrasa, au nimeitoa kwa sababu ya juhudi ya watu fulani. Yuko ndani ya swala akasema namna hiyo, au akafanya itikafu au nadhiri kama tulivyotoa mfano. Je, inabatilika swala yake? Kwa sababu yote ni maneno. Ikhtilafu katika madhhabu Shafii yenyewe, hayo ndio khilafu iko humo katika ile muraja ya madhhab, kwamba Imam Shafi inda Ibn Hajar anasema kwamba katika hali zote zilizoelezwa la tabtul, haibatiliki, isipokuwa sehemu moja tu ambayo yani tabtulu sala, isipokuwa sehemu moja katika nini? Katika nadhiri. Wameafikiana Ibn Hajar na Imam Ramli kwamba katika nadhiri tu haibatiliki swala. Pale unapoweka nadhiri kwamba lillahi alayya an a'takifa fi hadha almasjid, haibatiliki swala. Kwa mimi umeweka umeswali huko umetia kwamba mimi nimenuia hapa kukaa msikitini kwa ajili ya itikafu, yani moyoni mwako umepitisha maneno kama hayo, umezungumza maneno kama hayo. Anasema katika madhhabu Shafii Nukuu huyu imamu wao wanasema swala haibatiliki katika nadhiri, lakini kwenye zingine zote zile wamekhtalifiana baina, wengine wamesema inaharibika, wengine haiharibiki. Lakini tumependa kueleza ya masala, mara nyingine inaweza kumtokea mtu. Kwa hiyo ukiweka kwamba kumwacha huru mtumwa, sijui kumsamehe mtu deni, si kuweka wakfu, kuna ikhtilafu baina yao kwamba Ibn Hajar kwake yeye yanabatilika, isipokuwa hii nadhiri tu. Imam Ramli kwake yeye hayabatiliki. Kwa hiyo ndio ufahamu waliokuja nao wanachuoni wenyewe nafsi wa madhhabi ash-Shafi'i. Ama madhhabi mengine hukumu yao na nyingine, unaweza ukakuta wakawa haya mambo hayaitaniki, usione jambo geni, kwa sababu kila mmoja ana fiqh yake katika kuabudu. Aqida yetu ndio nataka iwe moja tu, aqida yetu sote iwe moja, lakini kwenye kuabudu kila mmoja ana mapito yake na ufahamu wake na babu ya sharia wasia. Sasa pia kuna masala hapa, lau mtu amejikooza, ile kujikooza, lau tawaqafat alqira'atu ala tanahnuhi bidhul harfain, je, ikiwa imesimamia mtu kusoma Qur'ani, kile qiraa lazima ajikooze kidogo, lakini katika kujikooza labda kutoka herufi mbili maana ikatoka labda ni kha au kaf, herufi mbili ndio kwa moja, na katika kukohoa sengine imetoka ba na kha, zina maana imetoka kaf na kha, kah kah, maana kah kah mwake uteme, unamwambia mtoto kah kah, maana ateme, au bakh bakh maana subiri, usifanye. Sasa ikiwa imetokezea katika kule kukohoa hizo herufi mbili, hali ya juzu au la? Sasa hapa ndio kuna tafsiri kukohoa katika, au sio kukohoa, kujikohoza. Kukohoa ala itifaqi madhhab ya kuatishi swala ile, mtu ameshikwa na suala, ameshikwa na kifua akakohoa, kashikwa kohoa, haibatishi. Lakini kuna kitu ile kujikohoza, wenyewe sasa wanasema kujiweka sawa. Sasa mtu wala sana watu wala qiraa wale, sasa akasoma kidogo, kwa kuna balgha amemjia, akawa anafanya hii ndio inaitwa kukohoza, kujikohoza, akawa ili njia ya sauti ikae vizuri, kuondoa ile balgham, apate kupita kwa wepesi. Sasa hii kujikohoza hii ina nafasi gani katika kuharibu swala au haina nafasi? Akasema kwamba ikiwa qiraatul wajiba, sasa kile kisomo cha wajibu, kuna visomo vya wajibu katika swala, kama tunakumbuka sasa kuna visomo nini ni wajibu katika swala. Swala yetu imegawanyika, kuna arkanu qauliya na kuna arkanu fi'liya na kuna arkanu qalbiyya. Imegawanyika swala zile nguzo zake. Kwa hiyo katika zile arkanu qauliya kuna vitu vya wajibu kama kalfatiha, kama kusoma sura Fatiha au tashahud al-akhir, au kusoma tashahudi ya mwisho, mtu kwa alhamdulillahi rabbil alamin akajikoza arrahmanir rahim, namna hiyo yani ndio inayokusudiwa. Je, huyu vipi? Kwa sababu qiraa ni wajibu. Je, hukumu yake vipi? Anasema in kanat alqira'atu wajiba, ikiwa kisomo anachosoma katika swala ni wajibu, kal Fatiha, kama kusoma Fatiha. Kusoma Fatiha jamani ni sunna kwenye swala au nguzo? Taban ni nguzo. Kusoma katika swala suratul Fatiha ni nguzo. Bila kusoma suratul Fatiha haisihi swala yako, kwa sababu ni katika nguzo za maneno. Au tashahud al-akhir, au tashahudi ya mwisho kwa swala yote uliokuwa nayo, ikiwa swala ya raka mbili, raka tatu, raka nne, ile tashahudi ya mwisho ile kutoa shahada ile attahiyatu mubarakatu tayyibatu lillah, ile ni wajibu, ni kisomo ambacho nini cha wajibu. Ikitokezea mtu hapo, basi hukumu kwamba jaza atanahnuh, inajuzu kujikohoza ili ujiweke sawa kwa ajili ya nini? Ya qiraa. Inafaa kujikohoza ili ujiweke sawa nini? Kwa ajili ya qiraa. Wa imma idha kanat ghaira wajiba, ama ikiwa sio wajibu, kisomo ambacho sio wajibu, huko ndani ya swala, lakini kisomo sio wajibu, kasura au alqunut au aljahr bitakbirati alintiqalat fala yajuzu.
La yajuzu, maana kwamba kujikooza katika kisomo cha sunna haijuzu, maana itapelekea kubatilika nini? Kubatilika swala. Ndio pale imamu anachotakiwa awe na fiqhi ya swala, sio imamu mujarrad wa sauti mzuri tu. Ni mtihani, ni mtihani. Wewe itakuwa uendelee tu kusoma vile vile au urukuu, usifanye tanahnu, maana ukifanya tanahnu utakuwa umebatilisha swala. Mtu anaye innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, hii inaharibu swala. Itakuwa upite vile vile au urukuu, kwa sababu ishakuwa ile kile ni kisomo cha sunna. Kusoma sura jamani, baada ya kumaliza sura Fatiha katika swala zetu ni sunna, sio kisomo cha wajibu, ni sunna. Mtu anaweza kusoma sura Fatiha tu akarukuu na swala yake ikawa sahiha, ikawa swala yake imesihi. Lakini kupatiza sunna kama alivyosema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, baada ya sura Fatiha kuna sura nyingine inasomwa pale yote, ikiwa aya mbili. Last week nilikuwa nimeulizwa kwamba je, ikiwa mtu ametokea amesoma aya moja tu katika je, huyu swala yake itakuwa imesihi? Yaani amesoma sura Fatiha uzuri, lakini kaja kusoma katika ile rakaa akasoma aya hiyo moja, je, afa akaenda kurukuu, huyu inaswihi? Nikamwambia ndiyo inaswihi, kwa sababu kwamba kusoma mwenyewe ni sunna. Kisha baadaye nikamwambia ila usiache sunna nyingine. Sunna nyingine vipi? Nikamwambia ukija kusoma nyingine usisome aya ambayo yenye maneno marefu kama ile ya mwanzo, kwa sababu sunna raka ya kwanza iwe refu kuliko raka ya pili na kuendelea. Sunna raka ya kwanza kwenye swala yote lazima urefushe kidogo. Ndio sasa na wewe umesoma aya moja, basi ujitahidi usiache sunna kutafuta aya nyingine iliyokuwa yenye maneno machache. Sasa kaambia mtu kafa kasoma alif lam mim. Alif lam mim ni aya. Nikaambia sawa, ni aya, basi wewe mara pili soma qaf au soma hamim. Ni maswala ya kilogic tu, lakini hayana ile uzito mkubwa. Itakuwaje wewe mtu kwa ndani ya ibada basi usome alif lam mim basi? Anta talab biman hadha, yani ittisaluka, ittisalu anta ma rabbik, ni mawasiliano wewe na Mola wako. Vipi unayafanya kwa sura ya dhereu namna hiyo? Lakini min nahiyati alhukm wal jawaz yajuz, lakini huwezi ukafanya swala kwa sura ya dhereu namna hiyo, lazima uiswali katika namna iliyokuwa sahihi. Sasa ikiwa kisomo cha sunna tanahnuh haifai, inabatilisha swala, na ndio wengi sana katika maimamu wanaoswalisha kwa kuchunga sauti mzuri, lakini ala madhhabi ash-Shafi'i, lazima tuelewane hivyo. Saa nyingine yeye kwa madhhabu anayotaniki tanahnuh haidhuru, kama kwa madhhabi Hanifa haidhuru utanahnuh, utakohoa utajiweka sawa, kwa sababu wanasema ma la yatimu bi wajib fa huwa wajib, ile wa ma yatimu bihi sunna fa huwa sunna. Kuna qaida usulia inasema namna hiyo, ma la yatimu bihi ma yatimu alwajib illa bihi fa huwa wajib, wa ma la yatimu sunna illa biha fa hiya sunna. Chochote kile ambacho akitimii wajibu isipokuwa kitu hicho, basi kitu hicho kiwa wajibu. Kama vile kwa kwamba ukitaka kuosha hii mirfaqi mbili ilikuwa haihitajiki, yatakuwa uishi hapa, lakini sasa mara nyingine kwamba huu wajibu wa kuosha hapa huwezi ukatimia mpaka uoshe na fundo mbili, ndio sasa fundo mbili zimekuwa wajibu kutokana na hali ya huku, lakini asili ya sheria sio wajibu kuosha huku. Ndio wanachukulia namna hiyo ahlul usul katika kuziweka zile hukumu na kuzistanbat. Kwa hiyo hapo itakuwa wewe umepatiliza mimbabi wajib au mimbabi sunna kwa jambo ambalo ma lazamu illa bihi, ma yatimu illa bihi, kwa jambo ambalo halitimii isipokuwa ni hilo jambo uliotakiwa kulifanya. Kwa hiyo ikiwa kama hivyo kwamba kisomo cha wajibu kukohoa ni wajibu ili kurekebisha kile kisomo. Kisomo cha sunna kujikooza ni sunna. Kwa sababu nini? Kwa sababu kile kisomo cha sunna. Kwa madhhabu mengine, madhhabu Shafi'i, swala yako inakuwa batili. Wal khuruju min al khilafi sunna, na kutoka kutokana na ikhtilafu za wanachuoni ukatafuta njia ambayo uko sahihi kwa wote ni pia ni sunna kufanya hivyo, ni jambo zuri kufanya hivyo. Yaani kwamba wewe ukawa umejichunga hata hiyo kwamba kuna mmoja katika wanachuoni kasema kwamba hii inaharibu, kwa hiyo mimi napita ile njia ambayo wote hawatakuwa, yule aliyosema haiharibu nitakuwa nimempata, na yule aliyosema haiharibu Nitakuwa pia nimepata kwa kutenda jambo ambalo lilosema inaharibu. Kwa hivyo ndio inavyotakiwa tufahamu masala katika mtazamo wetu mbalimbali. Kwa hiyo anasema kwa mfano, ikiwa kisomo cha sunna kasurati, kama vile kusoma sura nyingine baada ya Fatiha, au alqunuti, au kuleta qunuti Allahumma hadina fi hadait, au aljahr bi takbirati intiqalat, au kuleta kudhihirisha zile intiqalat. Kwa mfano Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, hizi ni takbiratu intiqalat, kutoka nguzo kwenda nguzo nyingine, tunasema Allahu akbar, Allahu akbar. Sisi zinatakiwa zisemwe sunna kujihirisha. Sasa katika zile ukajikooza, kwa maana Allahu akbar hajatoka vizuri, ukajikooza ili uilete takbira ihram kwa uzuri, hapo shekhe anasema fala yajuz, wala haijuzu kufanya hivyo. Na inda Ibn Hajar kwamba tanahnuhu bi takbirati intiqalati amejuzisha, lakini sehemu nyingine ajuzisha kama alivyokuwa wanachuoni wengine. Kutokana na wakati tutasimama hapo. Kuna masala ikiwa mtu ameswali aliyakuwa amefunga na pia imemjia nukhama hadi dhahir, yani imemjia nukhama kohozi yale, je, huyu yuko ndani ya swala? Maanake akishafika katika hadi ili dhahir, yameshatoka nje. Kutema uko ndani ya swala haiwezekani. Kumeza umeharibu swala, utafanyaje? Kwa hiyo kwa hukumu yake inshallah tutakuja kuelezana wiki ijayo kwa majaliwa. Kutokana na wakati wetu tutasimama hapa. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, atujalie hali ya kutendea kazi yale ambayo tunakumbushana, azipokee ibada zetu hali ya kuwa tuna mapungufu, kwani alkamalu lillah, ukamilifu ni wake yeye, na wote sisi ni wachache katika kutoa ibada zetu. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna 'amalan fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.